Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Donald Trump aiwashia moto Urusi huku akiitaka ijiunge na jamii aliyoita ya mataifa yenye kuwajibika. Miaka 50 ya vita vya Biafra, tutatazama kwa nini vita hivyo bado vinazungumzwa na kugusa maisha ya sasa nchini Nigeria. Tutazungumza na waandishi wa vitabu kutoka Afrika na kutazama wanakabiliwa na vikwazo gani.
Na waandishi wengi tena wazuri, lakini changamoto ni kuwa wasomaji hawana namna ya kuvipata vitabu.
Na katika habari za michezo usiku huu, kizungumkuti cha Lukaku. Manchester United yasema imempata mshambuliaji huyu, lakini Everton inasema hakuna mkataba uliofikiwa bado. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Wakati akiwa ziarani nchini Poland, Rais Donald Trump ameielezea tabia ya Urusi kuwa ni ya upotofu na amesema kuwa Marekani inajaribu kukabiliana nayo. Bwana Trump ametoa wito wa kulindwa kwa ustaarabu na maadili ya nchi za Magharibi. Ameahidi kupambana na ugaidi na itikadi kali za Uislamu. Ameyasema haya kabla ya mkutano wa mataifa tajiri duniani G20 utakaofanyika nchini Ujerumani. Bwana Trump huyu pia ametangaza kwamba anazingatia kuchukua hatua kali sana dhidi ya Korea Kaskazini kutokana na mpango wake wa silaha za nyuklia. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Ni ziara fupi kabisa nchini Poland, lakini angalia mlolongo wa magari ya Rais Trump mjini Warsaw. Huyu ni rais wa Marekani amepata nchi ambayo maoni yake ya kawaida kuhusu nishati, uhamiaji na usahihi wa kisiasa unapendelewa sana na kukubalika. Baada ya kufanya mazungumzo na rais wa Poland Andrzej Duda, Bwana Trump ameshabikia mauzo ya kwanza ya gesi asili ya Marekani kwa nchi ya Poland. Jambo hili litapunguzia Poland kutegemea sana nishati ya Urusi. Pia kumekuwa na lawama za moja kwa moja dhidi ya Urusi kuhusu hali ya wasiwasi katika Ulaya Mashariki.
America is committed to maintaining peace and security in Central and Eastern Europe.
Nia ya Marekani ni kudumisha amani na usalama Ulaya ya Kati na Mashariki.
We're working with Poland in response to Russia's actions and destabilizing.
Tunafanya kazi pamoja na Poland kukabiliana na vitendo vya Urusi vya uchochezi.
Kwa mara nyingine tena, matamshi makali zaidi yalilengwa kwa Korea Kaskazini. Kiongozi huyu wa Marekani ametoa wito kwa mataifa yote kukabiliana na kile alichokitajwa kuwa ni tishio la dunia baada ya Korea Kaskazini kufanya jaribio la kombora lake hivi karibuni.
It's a shame that they're behaving this way, but they are behaving in a very, very dangerous manner, and something will have to be done about it.
Inasikitisha wanafanya mambo kama haya. Tabia hii ni ya hatari sana, hivyo lazima hatua ichukuliwe.
Rais Trump alifurahia shauku ya mapokezi yake nchini Poland, kwani mara nyingi uongozi wake umekuwa ukichekwa kwingineko barani Ulaya. Umati ulimshabikia kweli, huku akilitaja jina lake wakati Donald Trump alipoanza, pengine ndio hotuba yake muhimu kabisa katika urais wake hadi sasa, alipotoa onyo kuhusu tishio la ugaidi na itikadi kali kwa ustaarabu wa nchi za Magharibi.
Today we're in the West, and we have to say there are dire
Leo hii sisi katika nchi za Magharibi lazima tuseme kuna vitisho vingi sana kuhusu usalama wetu na jinsi tunavyoishi.
of life. You see what's happening out there.
Unaona yanatokea, kuna vitisho, lakini tutapambana navyo, tutashinda, lakini vitisho viko.
They are threats. We will win, but they are threats.
Bwana Trump amewasili Hamburg nchini Ujerumani kwa ajili ya mkutano wa G20 ambako huenda akakabiliwa na masuala makali kutoka kwa viongozi wenzake juu ya masuala kama vile mabadiliko ya tabia za nchi na ulinzi. Suluma Kasim, BBC.
Naam, ziara hiyo ya Rais Donald Trump, hali kadhalika mkutano wa G20 unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Unaweza kupata sasa hivi kwenye simu yako ya mkononi. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Hospitali moja nchini China inayomtibu mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Bwana Liu Xiaobo inasema hali yake imezidi kuwa mbaya. Wafanyakazi wa hospitali hii iliyoko kaskazini mashariki mwa mji wa Shenyang wanamtibu Bwana Liu saratani ya ini. Alifungwa jela miaka 8 iliyopita kwa kufanya uchochezi.
Majaji mjini The Hague wametoa hukumu kuwa Afrika Kusini ilishindwa kutimiza jukumu lake kama mwanachama wa mahakama ya kimataifa ya ICC ilipokataa kumkamata rais wa Sudan Omar al-Bashir kwenye mkutano mmoja miaka miwili iliyopita. Majaji wametupilia mbali hoja ya Afrika Kusini kuwa Bwana Bashir ni kiongozi wa nchi na ana haki ya kupewa kinga ya kidiplomasia. Rais wa Zambia unamuona hapo Edgar Lungu ameutetea uamuzi wake wa kutumia mamlaka ya dharura akisema analeta utulivu nchini humo. Amesisitiza kuwa hatua hiyo ni ya kisheria na katika kukabiliana na mashambulio ya hivi karibuni ya uchomaji moto wa mali kwa makusudi. Wakosoaji wa Bwana Lungu wanasema nchi hiyo inazama kwenye udikteta. Naam, imekuwa miaka 50 sasa tangu Nigeria iliposhuhudia vita vya wenyewe kwa wenyewe. Tarehe 6 mwezi Julai mwaka 1957 jeshi la nchi hiyo lilielekeza nguvu zake katika eneo la kusini mashariki, eneo ambalo lilikuwa limejitangazia uhuru, Biafra. Kwa miaka mitatu jeshi lilikabiliana na vuguvugu hilo lililotaka kujitenga. Mgogoro huo ulisababisha vifo vya zaidi ya watu milioni 1, wengi kutokana na njaa. Lakini sasa wameanza upya vuguvugu la kutaka kujitenga tena na nchi ya Nigeria kama Jamhuri ya Biafra. Sammy Awami anatuarifu zaidi.
Ni kumbukumbu za walipokuwa katika mstari wa mbele katika vita. Walikuwa vijana walipopigana dhidi ya Nigeria ili wawe na taifa lao wenyewe la Biafra. Lakini sio nyimbo tu ambazo zinawakumbusha kuhusu ukatili wa vita hivyo, bali pia makovu. Patrick Adiola aliponea chupuchupu baada ya shambulio la kombora. Anasema alipojaribu kutembea aligundua kuwa hana hisia katika mguu mmoja. Jeshi la Nigeria lilishinda nguvu lile la Biafra ambao hatimaye wakasalimu amri mwaka 1970. Mapigano yaliisha, lakini wazo la Biafra kujitenga lilibaki pale pale. Kizazi kipya ambacho hakikushuhudia vita kimeanza kufufua wazo la kutaka kujitenga na Nigeria. Na kiongozi wao Nnamdi Kanu alikamatwa kwa wazo hili, lakini kukamatwa kwake kulimfanya kuwa maarufu zaidi. Ameachiliwa kwa dhamana, lakini bado ameshikilia msimamo wake.
Basic human development.
Maendeleo ya kimsingi ya kibinadamu, maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya kimsingi ya kijamii hayataweza kupatikana kwa sababu ya kuwepo kwa kutoaminiana, chuki na kero. Kwa hivyo jambo la busara ni kujitenga.
Anataka kura ya maoni ifanyike kuamua iwapo kuwe na taifa lao wenyewe la Biafra, lakini ni vigumu kutathmini kwa kiasi gani wazo hili linaungwa mkono.
Iwapo tungezungumza hasa na babu zetu au tungeshuhudia walichokipitia, njaa na kila kitu, sidhani tungependa kurejea tena njia hiyo.
Tunataka Biafra.
Tunahitaji mabadiliko.
Hakuna ajira.
Tunahitaji uhuru.
Watu hawana raha. Hakuna mtu mwenye furaha nchi hii. Hali ni ngumu sana kwa kila mtu. Kwa hivyo tukiwa na taifa dogo ambapo tunaweza kutathmini hali ilivyo kwa kila mtu, nadhani itakuwa bora.
Serikali imesisitiza kuwa haitokubali wito wowote wa kujitenga. Viongozi wa jamii ya Igbo pia wanataka nchi ya Nigeria kuwa taifa moja ambapo kuna usawa. Huku mazungumzo yakiendelea, ni wazi kuwa nchi hii inahitaji kuwa na kauli moja kuhusu wanavyotaka kuendelea ili kuzuia historia ya vita na maafa kurejea na kuangamiza kizazi kingine. Sammy Awami, BBC.
Tuungane sasa na Jenerali Ulimwengu, mchambuzi wa masuala ya siasa na jamii, akiwa katika studio zetu za Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania. Jamhuri alikuwa Ulimwengu alikuwa miongoni mwa vijana wakati huo waliochagiza sana vuguvugu la Pan-Africanism. Labda Jenerali, karibu sana. Kwa nini Biafra haikufanikiwa?
Biafra haikufanikiwa kwa sababu ilikuwa ni kwanza, kumbuke kwamba ilikuwa ni jambo la kwanza, ni mara ya kwanza nchi ya Kiafrika ambayo ilikuwa imepata uhuru katika muongo, ndani ya muongo huo huo kupatikana na tatizo la sehemu ya nchi hiyo kusema kwamba inajitenga. Ilikuwa ni mara ya kwanza. Tulikuja kuona baadaye Eritrea imejitenga na Sudan imegawanyika, lakini wakati ule ilikuwa ni jambo gumu sana kufikiria kwamba nchi moja inaweza kuwa na tatizo la kutenganishwa ikawa vipande viwili. La pili ni kwamba serikali ya Nigeria na jeshi la Nigeria Ilikuwa na uwezo mkubwa sana ukilinganisha na wapiganaji wa Jenerali Odumegwu Emeka Ojukwu, na hiyo nguvu ya kijeshi kwa kweli ndio iliwashinda wa Biafra, pamoja na uwezo waliokuwa nao watu wa jeshi la shirikisho kuwawekea vikwazo na kuwafungia ili mazao na chakula na bidhaa nyingine zisiwafikie wa Biafra, na ndio maana Biafra ikashindwa.
Naam. Watu wengi sana walifariki dunia, lakini ukitizama vuguvugu limerejea tena. Unadhani safari hii miaka 50 baada ya lile la mwanzo wanaweza wakafanikiwa?
Sasa sijui kama watafanikiwa, lakini kwamba vuguvugu lipo ni kweli kwamba hili vuguvugu halijawahi kutoweka kabisa. Wazo hili limekuwa miongoni mwa watu wengi. Ukiangalia waandishi wa vitabu kama nani Chimamanda amekuwa akilizungumzia hilo, Chinua Achebe alikuwa akilizungumzia. Huwa hisia hizi na kumbukumbu hizi zinarejea mara kwa mara. Mara nyingi miaka ya 70 na 80 nilipita Lagos na nikitembelea ubalozi wa Tanzania pale Ikoyi, na tukikuta watu wengi wako nje ya ule ubalozi wakisema kwamba ubalozi wa Tanzania ni ubalozi vile vile wa Biafra, wakikumbukia ile miaka ya 60 ambapo Tanzania ilikuwa imewatambua. Kwa hiyo hili vuguvugu limekuwa lipo na haliondoki kabisa, kwa sababu kuna matatizo mengi sana ya kiutawala ndani ya Nigeria ambayo wanafanya wa Nigeria sio wa Biafra tu, lakini hata sehemu nyingine kama Delta kujihisi kwamba labda wangepewa uwezo zaidi wa kujiamulia mambo yao wenyewe ingekuwa bora, kwa sababu wanavyoendeshwa kutoka Abuja ndivyo sivyo.
Naam, na bila shaka najua unafahamu kabisa nitakuuliza swali hili, ulikuwa karibu sana na Mwalimu. Kwa nini Mwalimu alikuwa mtu wa kwanza, pengine watu wa kwanza kabisa kuunga mkono Jamhuri ya Biafra? Na Mwalimu tunafahamu alikuwa ni mtu wa kupenda muungano.
Ndio, nikusahihishe, sikuwa karibu kiasi hicho na Mwalimu. Mimi nilikuwa mtoto mdogo sana wakati huo, lakini nilikuwa nikimfuatilia sana. Na alichosema yeye ni kwamba watu walioumizwa namna ile, maana walikuwa wamefukuzwa katika sehemu zote za Nigeria. Huko kaskazini walikuwa wanauawa kila siku, watu wakisakwa majumbani kwao, nyumba zikichomwa, watoto wadogo wakiuawa. Na Mwalimu akasema wakati ule, na alitoa mfano wa Mtakatifu Petro aliombwa na mgonjwa kiwete aliyekuwa anaomba sadaka, na Petro akasema mimi sina hela ya kukupa, lakini nilicho nacho naweza kukupa, hicho hicho nilicho nacho na hiki nitakupa, simama tembea. Alitoa mfano huo akiwa Nairobi. Nadhani ndio hiyo ilikuwa kwamba huruma ile ya kuona watu wakiumizwa namna ile, na kwa kweli pamoja na kwamba alikuwa akipenda sana muungano wa Afrika haswa, aliona lazima awaunge mkono wa Biafra. Zimekuwepo hadithi nyingi sana nini kilimfanya Mwalimu achukue msimamo ule, lakini mimi nadhani aliona kwamba watu walikuwa wameumizwa sana na ile ari ya kutaka kuwa na nchi yao wenyewe ilikuwa ni kubwa sana.
Naam. Nashukuru sana Jenerali kijana wa Mwalimu kwa kuweza kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Dar es Salaam nchini Tanzania. Jenerali Ulimwengu huyo mchambuzi wa masuala ya Afrika. Na mkumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili. Uko nami Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: Rais wa Marekani Donald Trump ametoa wito wa kulindwa kwa ustaarabu na maadili ya nchi za Magharibi. Akiyasema hayo katika hotuba yake nchini Poland, ameahidi kushinda ugaidi na pia kuonya Urusi kuacha uchochezi Ulaya ya Mashariki. Imetimia miaka 50 tangu Nigeria kushuhudia vita vya wenyewe kwa wenyewe. Tarehe 6 Julai mwaka 57, jeshi la nchi hiyo lilikwenda kusini mashariki mwa nchi hiyo, eneo ambalo lilikuwa limejitangazia uhuru kama Biafra. Naam, waandishi wa Afrika wanapitia changamoto nyingi katika juhudi zao za kufanikiwa katika fani ya uandishi. Gharama za uchapishaji ziko juu na mara nyingi hakuna fursa kujinoa katika uandishi wa vitabu. Ni hali ambayo jumuiya itwayo Jalada Afrika inajaribu kubadilisha, na ni kundi la waandishi kutoka kote barani Afrika ambao mwaka huu wameandaa tamasha la kwanza kabisa. Esther Kahumbi amehudhuria tamasha hilo.
Ni vazi lenye umaarufu mkubwa miongoni mwa wanawake wa Afrika Mashariki. Lakini kupitia kwa mipasho na misemo, kanga pia hutumika kama njia ya mawasiliano.
Usinitafute undani, siri yangu iko ndani.
Warsha hii ya kutafsiri methali hizi kwa wasiozungumza Kiswahili ilikuwa moja katika msururu wa mikutano iliyoandaliwa na Jalada Afrika kujadili fasihi ya Kiafrika. Ni kundi linalonuia kuhakikisha kuwa fasihi ya Kiafrika inawafikia wengi zaidi na hata kuvuka mipaka. Na ili kufanikisha lengo hilo, waandishi hao waliamua kufunga safari ya siku 28 kupitia mataifa matano ya Afrika Mashariki, ambapo waliandaa tamasha la fasihi na sanaa kama njia ya kuwaunganisha waandishi katika mataifa hayo na vilevile wasomaji wao.
Ukiangalia kwanza zile vitabu zinatoka Afrika Mashariki, bado tunaweza sema ni chache mno ukilinganisha na zile zinatoka tuseme West Africa au kama Uropa, bado ni chache kabisa. Sasa sisi kama Jalada tunafikiria tufanye nao kazi, wajue vile wanaweza boresha maandishi yao ikuwe kwa hali ya juu, alafu tuwachapishe.
Jalada ilibuniwa mwaka 2013 na waandishi kutoka Kenya, Nigeria, Zimbabwe, Uganda na Afrika Kusini waliokuwa na lengo la kuhakikisha hadithi za Afrika zimefikia dunia nzima. Kitabu kizuri ni kile ambacho mwandishi anafanikiwa kumsisimua msomaji kimawazo na hata kihisia. Na ni wazi kwamba Afrika kuna waandishi wengi tena wazuri, lakini changamoto ni kuwa wasomaji hawana namna ya kuvipata vitabu vyao. Je, huenda Jalada ikawa imepata suluhu? Kufikia sasa, Jalada imechapisha vitabu vitano. Cha hivi karibuni kwa ushirikiano na gazeti la Transition liliwataka waandishi kutoka Afrika kuandika hadithi kuhusu mada ya uoga.
Afrika kuna workshops nyingi sana ambazo uende ujifunze, ukae na vijana wengine, wasichana wengine wakusaidie.
Na hivi Jalada imekusaidia vipi?
Kila mwaka wanaeleza watu watume hadithi zao. Unapata mtu anakaa na wewe anakuambia, tafadhali angalia hii paragraph, angalia maneno, unasaidiwa kabisa mpaka hadithi yako iko sawa kabisa.
Huku tamasha lao la kwanza la fasihi na sanaa likikamilika, wanachama wake wanatumai kuwa huu tu ndo mwanzo wa majadiliano ya aina hii katika ngazi za kimataifa. Esther Kahumbi, BBC.
Na baadaye kidogo katika habari za michezo tutazama nani kapanda na nani kashuka katika orodha ya FIFA ya mwezi huu, timu bora na ya taifa duniani. Intamba Murugamba imetamba katika orodha hiyo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC, mimi ni Salim Kikeke. Naam, karibu tena na sasa ni habari za michezo. Tuanze na habari ambazo zimetikisa ulimwengu wa soka Ulaya na duniani kote. Pengine Manchester United wametangaza kuwa wamekubaliana na Everton ada ya uhamisho wa takriban pauni milioni 75 kumsajili Romelu Lukaku. Taarifa hizi BBC inasema imepata kutoka kwa vyanzo vya vigogo kutoka Old Trafford. Lukaku, utakumbuka, alipachika mabao 25 msimu uliopita kwenye ligi kuu ya England. United wamekuwa wakimfuatilia sana mchezaji huyo wa kimataifa wa Ubelgiji na kwa muda sasa, na habari zinasema klabu hiyo imeacha kumfuatilia Alvaro Morata kutoka Madrid. Everton kama alivyosema imesema hakuna makubaliano yoyote yamefikiwa na Manchester United kuhusu Lukaku. Kwingineko, Swansea wamekamilisha usajili wa Roque Mesa kutoka Las Palmas kwa pauni milioni 11 na mkataba wa miaka 4. Kiungo huyo alicheza mechi 35 na kufunga goli moja. Las Palma ilimaliza nafasi ya 14 kwenye La Liga. Na Leicester City wamekamilisha usajili wa nahodha wa Sevilla Vicente Iborra kwa pauni milioni 10. Huyo alisaidia Sevilla makombe matatu ya Europa League. Msimu mpya wa ligi kuu ya England utaanza rasmi siku ya Ijumaa Agosti 11. Hii ni mara ya kwanza kipute cha kufungua msimu kinapigwa siku ya Ijumaa. Mashabiki wa soka watapata nafasi ya kuona cheche za Alexandre Lacazette aliyesajiliwa na Arsenal, wakati Arsenal wakicheza mechi ya kwanza kabisa Ijumaa wakiwakaribisha mabingwa wa zamani Leicester City kwenye dimba la Emirates. Mechi hizi za Ijumaa zimetokana na mkataba mnono ambao ligi kuu ya England imeingia na vituo vya TV ambavyo vitaonyesha mechi hizo moja kwa moja. Jumamosi ya Agosti 12 kutakuwa na mechi saba, mabingwa wa sasa wakikipiga na Burnley, Chelsea hao vijana wapya Brighton wakicheza na Manchester City, huku mechi ya awali ikikutanisha Watford dhidi ya Liverpool. Mechi za Jumamosi ndio hizo, na Jumapili Agosti 13 kutakuwa na mechi mbili kama unavyoona hapo. Naomba radhi sana, picha zinachelewa, lakini United wanawakaribisha wapiga nyundo wa London. Natamani sana msimu hata uanze kesho tuanze kupata burudani hiyo.
Naam, Ujerumani imerejea kileleni kwenye msimamo wa timu bora duniani katika orodha ya FIFA iliyotolewa leo. Ujerumani ambayo wameshinda kombe la shirikisho kwa kuifunga Chile wamepanda nafasi mbili. Mara ya mwisho Ujerumani kushika nafasi hii ilikuwa miaka miwili iliyopita. Brazil walikuwa vinara, wameshuka nafasi moja, hali kadhalika Argentina nao nafasi moja. Ureno ya Ronaldo imepanda nafasi nne, huku Belgiji ikiporomoka nafasi tatu hadi nafasi ya 10. Kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati, Burundi imepanda nafasi 27 kutoka 148 hadi 121. Tanzania nayo imefanya vizuri kwa kupanda nafasi 25 kutoka 139 hadi 114. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeshika nafasi ya 28 baada ya kupanda nafasi moja. Kenya imepoteza nafasi hadi imeshuka nafasi 10 hadi nafasi ya 84 na Uganda imeshuka nafasi 3 hadi 74. Orodha nyingine ya FIFA itatoka mwezi Agosti tarehe 10. Hizo ndio timu za Afrika Mashariki na Kati na nafasi zilizopoteza katika orodha iliyotoka hii leo. Mwisho habari za michezo. Tukiangalia sasa habari nyingine, kampuni ya magari ya Volvo iko mbele katika kuongoza mabadiliko kwenye uundaji wa magari. Kampuni hiyo inayomilikiwa na China imetangaza kuanzia mwaka 2019 aina mpya zitaendeshwa kwa nishati mbadala, ikimaanisha kuwa itakuwa inatumia umeme na pengine mchanganyiko wa mafuta kidogo na umeme. Chama Omar Matata anatueleza.
Miundo imebadilika kidogo baada ya miaka kadhaa, na hasa ukiangalia umbo la motokari hii ya rangi ya kahawia Austin Allegro. Lakini motokari zote hizi zinafanana kwa jambo moja, kwa injini ya mwako wa ndani kwa ndani inayochoma mafuta ya petroli au ya diesel. Tumeitegemea kwa miaka 100, lakini je, hali hiyo inakaribia kubadilika?
Volvo inachukua hatua ya kijasiri inayoashiria mwisho wa enzi ya injini ya mwako wa ndani kwa ndani.
Kuanzia mwaka 2019, Volvo inasema modeli zake zote mpya angalau zitakuwa nusu za umeme. Hii ni mipango ya tamaa, lakini wataalamu wanasema haitakamilika upesi.
Diesel and petrol will have
Injini za dizeli na petroli zitadumu kwa muda mrefu, lakini watu wengi wanachagua injini za mchanganyiko wa mafuta kabla zote hazijawa za umeme, na kwa wakati huo betri zitaimarika, zitaongeza umbali wa maili unaoweza kwenda na bei zitashuka. Zitafanya watu zaidi kununua. Hiyo itachukua muda kabla kuziona motokari nyingi za umeme barabarani.
on the road.
Kwa kweli mauzo ya injini mbadala mwezi Juni mwaka jana yalikuwa bado machache. Zaidi ya motokari 8300 za umeme na za mchanganyiko wa mafuta zilisajiliwa Uingereza. Idadi hiyo iliongezeka kwa karibu 11,000 mwaka huu, lakini idadi hiyo inazidiwa kwa kiasi cha magari ya petroli na diesel robo milioni watu walioyanunua. Halafu kuna tatizo la kuongeza mafuta unapokuwa katikati ya safari.
Bila shaka sehemu nyingine ni bora kuliko nyinginezo. Newcastle, kaskazini mashariki mwa Uingereza, ina miundo mbinu mingi ya kuchajia betri. Wales ni fukara, lakini kutokea hapo tulipo hadi tunakotaka kwenda, makundi mengine mengi yatawajibika kujitokeza na kujenga sehemu za kuchajia betri, hata ikiwa maeneo ya kazini.
Miji yetu inasumbuliwa na uchafuzi wa injini za diesel zinazojulikana sana kwa uchafuzi wa hewa. Injini za umeme hazina kelele na ni safi, zikiwa rahisi na zinafikia umbali mkubwa, lakini itachukua miaka kadhaa kabla ya injini ya mwako wa ndani kwa ndani kutoweka kabisa. Chama Omari Matata, BBC.
Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Usikose kuungana nasi tena kesho. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik.